Kumshukuru Mungu tena kwa ajili yetu watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu ambao jioni hii ya Sabato imetukuta tukiwa na uzima. Nami mtumishi wa Mungu nataka tena tuungane pamoja katika kuomba na kujifunza neno la Mungu. Uwe na amani kabisa, maana hata leo somo letu ni somo la pekee kabisa ambalo linaenda kutupatia nguvu tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tunafikiri. Na tuombe. Baba, watoto wako watasikia neno lako, watasikia wengine wakiwa wamechoka, wengine wakiwa wamekata tamaa, wengine wakiwa wamekosa amani, kwa sababu neno lako linarudisha amani. Warudishie watoto wako amani. Amani yako iwafikie kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nipende leo tena kuendelea na mwendelezo wa masomo yetu yale. Jana juzi tuliangalia namna ambavyo tunaweza tukaishi kwa kutunza thamani yetu ikapanda. Thamani yako inapopandishwa unakuwa tofauti, na kuna msaada mwingi tunapokea kwa sababu thamani yetu imepanda juu, imepandishwa. Sasa leo tunaenda kuangalia, jana nilisema kuna vitu ambavyo vimepotea ulimwenguni. Nilisema kitu cha kwanza ni amani, na jambo la pili ilikuwa ni namna shetani anavyoshusha thamani yetu ikaendelea kushuka. Sasa leo tutaangalia amani. Ninaposema amani, nataka tutofautishe. Kuna namna mbalimbali ya watu wanaweza kusema nina amani. Kuna amani ambayo mtu anaweza kasema nilikuwa nimekosa pesa, nimepata pesa, sasa nina amani. Lakini kuna mwingine ana pesa na hana amani. Na wewe unaweza ukawa na pesa ukafikiri kwamba imekuletea amani, lakini haijabeba kila kitu kwenye maisha yako, maana pesa haiwezi kukulinda. Sasa pesa haijaleta amani ya kweli, maana kuna watu wana pesa lakini hawana amani. Na nina marafiki wana pesa lakini bado kilichopungua ni amani, na tutaungana pamoja kujua kweli hili jambo ni la kweli. Na kuna moja tutaomba, tunapoendelea kuongea hapa, ana pesa lakini amekosa amani. Kuna amani inayoweza ikaletwa na kunywa maji. Ulikuwa na kiu, unapochukua maji unakunywa kutoa kiu yako, unasema nimepata amani maana nilikuwa na kiu. Lakini kiu ndio iliondoka, lakini kuna vitu kwenye maisha maji haijaondoa, maana bado zimebaki kwenye maisha yako. Kuna amani ambayo unaweza ukapata baada ya uchovu, ukaenda ukakaa kwenye kimvuli fulani. Kile kimvuli kinapokufunika na ulikuwa kwenye jua, unasema oh, nimepata amani, nimepumzika hapa. Lakini ni amani tu ya kimvuli, haijabeba dhana halisi ya amani katika vitu vingine. Kama ulikuwa na njaa, ni kivuli tu umepata, lakini njaa yako bado ingali ikiendelea. Sasa tunapozungumzia amani, Wagiriki walitofautisha aina mbalimbali za amani. Walisema kuna amani ambayo ni ya muda mdogo ambao mtu anapokea kutoka kwa rafiki na kupitia vita ambavyo viko katika ulimwengu huu. Lakini kuna amani ambayo ni ya kudumu, amani ambayo inampa mtu pumziko. Sasa mimi nataka tuangalie aina ya amani ambayo inatuletea tena pumziko. Yaani amani hii ikupe pumziko kwenye maisha yako, mwili wako upumzike, huwe unapumzika. Yaani katika jambo uliokuwa nayo hata sasa hivi ukapumzika. Na leo nilikuwa na watu wengi sana wa maombi, tulipoomba na wengine ambao watafuatilia wataungana na mimi kwamba baada ya kuomba watu wengi walisikia pale wakisema kwamba tumepata amani, tumepata amani, amani, na nilikuja sina amani. Sasa hii amani ambayo inatuletea pumziko ndiyo nataka tukajifunze. Amani ambayo inatuletea pumziko. Duniani wanajitahidi kusema amani, amani, lakini duniani amani bado haipo. Maana huwezi ukasema kuna amani lakini kuna mauaji kwa jirani yako.
Hakuna amani. Hauwezi ukasema kuna amani, lakini watu wana wasiwasi. Taarifa ya habari kila siku inatangaza hali ya hatari iko mbele. Sasa amani hii ambayo Wagiriki waliitafsiri kama amani ya kweli, walisema amani hii inatolewa na mtu ambaye anakuwa tofauti na watu, anakuwa hana tabia kama ya kwetu na uwezo wake utofautiane na sisi. Lakini walipotafuta kwa watu haipatikani. Ndio maana jana tuliona kwamba thamani ya mtu haionekani katika nchi ya walio hai wenye macho ya kawaida, iko kwa Mungu peke yake ndiye aliyetafsiri thamani ya mtu kama ni juu. Sasa wakasema hata amani ya kweli ya mtu haitaletwa na watu, italetwa na aliye tofauti na watu ambaye ni Mungu, ambaye yeye akai pamoja na sisi, lakini hana ile tabia ya kwetu, analeta amani. Maana yeye awe na upendo, jambo la kwanza, awe na upendo kwa watu wake. Huyu mtu anaweza akaleta amani. Ndio maana katika kile kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Yaani upendo, yaani mpaka anajitoa. Huyo ndiye anayestahili kutuletea amani. Sasa huyu anayetuletea amani ambaye ni tofauti na sisi, yeye ni pendo. Unajua kuna kuwa na pesa na kuna pesa. Wenye pesa, pesa inawaishia, lakini pesa haijawahi kuisha, maana pesa ni pesa. Sisi wanadamu wenye upendo, upendo utaisha, lakini Mungu ambaye ni pendo hajawahi kuishiwa na upendo. Ndio maana wewe utatangatanga, utarudi na dhambi zako, tutaenda, lakini tunaposikia sauti yake tukirudi, anatupokea. Ndio maana yeye ni pendo. Sasa yeye ndiye anayetutangazia katika kile kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 14 na ile fungu la 27, hana maneno haya, naomba tusome kwa pamoja. Anasema kwamba amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Amani ambayo yeye mwenye upendo anautoa sio kama vile ulimwengu unavyotoa. Maana ulimwengu unatoa amani kidogo, lakini amani yake inaachia tena. Yaani wanasema kuna amani, lakini ndani yake kuna vita. Mtu anakuambia kuna amani, tuna amani, tuna amani, lakini kuna wengine wanalia. Amani anayotupatia sio kama ulimwengu unavyotoa. Ndio maana wito wa watu kumkubali Yesu ambaye anatoa amani ni wa pekee kabisa, ni wa pekee. Maana yeye anavyotupatia amani sio kama ulimwengu ulivyotupatia. Maana alafu anasema kama ulimwengu toa, alafu msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Kwamba hii amani anayotupatia inatuacha huru kutofadhaika katika mioyo yetu, inatuacha huru. Sasa kama tusifadhaike, inakwambia usiogope, usifadhaike katika jambo lolote ulionayo, usifadhaike. Uwe na imani, uwe na amani, amani ambayo inaondoa mfadhaiko, inaondoa shida. Sasa ndio maana katika kitabu kile cha Isaya 41 na ile fungu la 10, Biblia inasema kwamba usiogope, maana mimi ni Bwana Mungu wako. Hili neno anayetoa amani anasema usiogope. Kwa nini usifadhaike? Maana amani ninayowapa sio kama ulimwengu. Ulimwengu una amani mbaya. Ngoja nikwambie, amani hii walikuwa nao mitume. Hata walipokuwa wanakufa, maadamu walikuwa na amani hii, walikuwa na furaha. Ndio maana hata mimi ukiwa na Yesu, hofu ya kifo ni pale ambapo una tumaini.
Lakini furaha ya kifo ni pale ambapo hata mtu anapokufa lakini akiwa na tumaini, huyo ana amani. Ndio maana Stefano anapigwa mawe, lakini anasema, Baba, wasamee watu hawa maana hawajui. Kwa sababu gani? Hawana amani. Kwa sababu hawajui, wasamee. Akasema mbingu imenifungukia na nimeona Yesu akikaa mkono wa kuume wa Baba. Mungu anayewapa watu amani katika hali ngumu. Huyu ndiye nakutangazia katika jioni na usiku huu, ili unaposikia neno hili ukampokee ili akupe amani. Sasa ukisoma Wafilipi, kitabu kile cha Wafilipi 4 na ile fungu la 7, anaongeza maneno haya. Anasema kwamba katika Wafilipi 4 fungu la 7, neno la Bwana linasema katika Wafilipi 4 na ile fungu la 7, anasema kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Sasa leo nilikuwa na mwadhiri wa chuo aliye ametokea chuo fulani hapa Tanzania, ni rafiki yangu, alikuwa amekosa amani. Sasa kanambia ni kweli, nilipomsomea neno hili akasema ni kweli unachosema, kuwa kwangu mwadhiri wa chuo sio kwamba imenipa amani, bado nimekosa amani mpaka nimekuja ili nipate amani. Maana akili za binadamu zina ufinyu wa ni mwiko, ina mwisho wake. Hata ukuta ukiwekwa uoni kule nyuma kwa macho yako ya kawaida, utaangalia kwa vyombo, lakini akili ya binadamu ina ukomo, inafikia mwisho wake. Maana binadamu anawaza, hata akiwa hospitalini madaktari wanasema hii ugonjwa imeshindikana. Ndio maana watu wanakufa hospitalini na kuna maspecialisti wako huko, lakini akili zao zinaenda zinagota. Yupo ambaye anaanzia pale kwenda mbele. Ndio maana kuna wengine wametoka hospitalini wameshindikana, lakini katika akili ya Mungu, kwa Mungu wameokolewa. Akili ya Mungu iko juu. Ndio maana nasema mawazo yangu si mawazo yenu. Kama vile mbingu ilivyo juu kuliko nchi na nchi, vivyo hivyo mawazo yangu nayo yako juu kuliko mawazo yenu. Sasa nasema amani hii ni inapita akili za kibinadamu, inatolewa na Mungu. Inapotolewa na Mungu, anasema itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Itawahifadhi hii amani mioyo yetu pamoja na nia zetu. Mioyo yetu ambayo imekosa amani, nia zetu ambazo zinahangaika, hili rudi. Maana amani hii ina sifa hii pia. Naomba ninapomaliza nikusomee hapa katika kitabu kile cha Mathayo 11 na ile fungu la 28 inasema, njoeni kwangu, amani ina wito. Njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, maana anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yaani raha ile iliyopotea, Mungu anatuambia kwamba tutaipata pale ambapo mtu anamkubali Yesu na anakubali kupokea amani hii. Rafiki yangu, pale ambapo ulipo na umekosa amani, mimi mwinjilisti Amos Zacharia naendelea kukuombea na nitazidi kukuombea kila siku. Tuungane pamoja katika maombi haya tena jioni hii, usiku. Mungu akujalie kuwa na amani. Amani inapatikana kwa Yesu. Amani haipatikani kwa waganga wa kienyeji. Amani hailetwi na pesa. Amani hailetwi na marafiki. Ndio maana marafiki wanasema ugua pole, yanaendelea kuugua, ugua taratibu. Amani inapatikana kwa Yesu tu, ambaye amani yake inatupa pumziko wa kupumzika. Amani ambayo itatupa tena pumziko, pumziko la kimwili wote, pumziko la kiroho, pumziko la mashaka, kuwa na amani. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba, watoto wako wamesikia sauti yako Kuna mmoja aliyekosa amani, mpatie amani, mpatie amani ya pekee. Akiwa mgonjwa apone, akiwa na misukosuko kwenye maisha umwondolee, umbariki apate amani ya pekee kwa upendo wako tu, kwa jina la Yesu omba tukiamini, amina.